Shukrani zangu zinaendea pastors wangu, Pastor Rolex, Pastor Omanje, mbarikiwe mkiwa katikati yetu. Ya tatu inaendea viongozi wangu, mbarikiwe mkiwa katikati yetu. Pastor Isaac, ubarikiwe ukiwa katikati yetu. Tumerudi tena. Ni Sunday ingine njema Mungu ameleta tena. Ametuleta na sababu. Hajatuleta tu. Hujaletwa hapo ukae, uone vile vitu zinaenda, uone nani atasimama kuhubiri leo, uone nani atakayeendesha mkutano, alikuwa amevaa aje, alikuwa anakaa aje. Toka hapo. Kuja na lengo na sababu katika hekalu la Bwana. Usikuje tu kuona, usikuje kuona. Kuja na lengo na sababu. Hatujakuja tu. Kunayo siku moja mwanamke mmoja wa mwanaume mmoja kutoka kampuni ya manabii alimwendea mtumishi wa Mungu Elisha, akamwambia ya kwamba mtumishi wa Mungu, mfanyikazi wako ambaye ni bwana yangu amekufa, na mtu wa deni wake anakuja kuchukua vijana wangu wawili sababu ya deni, ili awachukue akawafanye kuwa watumwa. Na kukuwa mtumwa si kazi rahisi. Bwana asifiwe. Unapewa kazi ya mateso, unapewa vitu zenye hazifai, unateswa ile huwezi hata kuinua hata mikono. Huyu mama alimsongea akamwambia, mtu wa deni anakuja kuchukua vijana wangu wawili, na walikuwa tu wawili peke yake. Bwana asifiwe. Elisha alimuuliza, unataka nikusaidie aje? Elisha akamuuliza, una nini katika nyumba yako? Bwana asifiwe. Huyu mama alisema hana chochote, hakuwa na chochote kwa nyumba yake. Lakini akamwambia mtumishi wa Mungu Elisha, niko tu na chupa kidogo ya mafuta ambayo iko kwa nyumba yangu. Bwana asifiwe. Elisha akamwambia, enda ulete hiyo chupa na utafute kwa majirani chupa zingine ambazo hazina kitu mingi, ukuje nazo. Bwana asifiwe. Huyu mama alienda pamoja na vijana wake, wakatafuta hizo chupa, na akachukua ile chupa ambayo alikuwa amebaki nayo kwa nyumba ya mafuta kidogo, akakuja nayo, akamwambia mtumishi, nimeleta. Mtumishi akamwambia, mtaingia kwa chumba ndani pamoja na hawa watoto wako, mtaingia huko ndani na mfunge mlango. Mkishafunga, chukua hii chupa yenye iko na mafuta, muanze kumwaga kwa hizi zenye hazina. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke pamoja na vijana wake walimwaga hiyo mafuta kwa hizo chupa zote, na zilikuwa mingi, zikajaa. Wakati zilipojaa, akamwambia mtumishi, zimejaa. Akaulizwa kama kuna zingine, akasema hakuna. Bwana asifiwe. Wakati zilipojaa, mafuta iliacha kutoka kwa ile chupa. Mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia huyu mama, chukua hizi chupa uende uuze hizo mafuta ili uweze kulipa hiyo deni, na zenye zitabaki utatumia pamoja na watoto wako. Kwa hakika huyu mama aliweza kuuza hizo mafuta, zenye zilibaki Alitumia pamoja na watoto wake. Naongelelea nini mchana wa leo? Kunayo deni ambayo haifai. Naongelelea deni ambayo haifai machoni pa Bwana. Hiyo deni ya huyo mama ilikuwa haifai. Watoto kuchukuliwa kuenda kufanywa watumwa si jambo la kawaida. Hata wewe vile umekaa, vile nimesimama hapa, tunazo deni ambazo tuko nazo. Usijishike hivi uko mtakatifu mbele za Mungu, lakini uko na deni. Pia mimi niko na deni. Hata kama sio deni ya nje, tuko na deni ya Mungu. Tuko na deni. Mahali umekaa, mahali nimesimama, tuko na deni. Bwana asifiwe. Kunazo deni zingine hazifai. Kama deni unachukua vitu huko nje ama unachukua loan unashindwa kulipa. Wakati umefika wa kulipa hauna pesa. Watu wa deni wanakuja kwa nyumba yako, wanachukua kila kitu, wanaenda nayo. Bwana asifiwe. Hiyo ni deni ambayo haifai. Na mchana wa leo tutamsihi Mungu akatuondolea hizo madeni. Kwa kweli hatufai kukuwa na deni. Hatufai kukuwa na deni mbele zake Mungu. Hatufai kukuwa na deni. Na siku ya leo tutamlilia Mungu akaweza kutuondolea madeni. Atatuondolea roho ya madeni. Atatuondolea. Na Mungu sio muongo. Atatuondolea roho ya madeni. Hiyo ni roho mbaya. Sio deni inafana mlokole. Haifai hata kamwe. Tutamsihi Mungu akatuondolee roho ya madeni. Tutamsihi Mungu ili akaweze kutuondolea. Kunaye mama mmoja juu tu ya deni alichukua deni akashindwa na kulipa. Watu wa madeni walikuja kwa nyumba yake, walichukua kila kitu, walichukua viti, kila kitu ikaenda. Bwana kurudi jioni alipata nyumba haina kitu. Bwana asifiwe. Akauliza, kwani nini imefanyika? Watoto wanamwambia watu walikuja na gari wakabeba vitu. Bwana asifiwe. Akauliza mama, ni nini hii imetendeka? Mama alishindwa na ya kujibu, alinyamaza. Machozi ndiyo tu ilimtoka. Bwana alishika yule mama, alimpiga, na hivyo ndivyo mama alienda, na hiyo ndoa ikakoma hapo juu ya deni. Deni haifai kwa mlokole, haifai. Na Mungu siku ya leo atatuondolea hii roho ya madeni, atatuondolea juu imetuandama, ataondoa. Tutamsihi siku ya leo akatuondolea roho ya madeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka kwenda kumsifu huyu Mungu, na kabla hatujamsifu, kunaye mama alitoka kwa nyumba yake, kunaye baba alitoka kwa nyumba yake akisema, nikifika kwa nyumba ya Bwana nitamsifu huyu Mungu ili akaweze kuondoa roho ya madeni.
Huyo Bwana Yesu anaweza. Huyo Bwana Yesu anaweza. Huyo Bwana Yesu anaweza. Anaweza. Huyo Bwana Yesu anaweza. Anaweza. Huyo Bwana Yesu anaweza. Yesu anaweza. Huyo Bwana Yesu anatenda. Yesu anaweza. Huyo Bwana Yesu anatenda. Bwana Yesu anatenda. Huyo Bwana Yesu abariki. Yesu abariki. Huyo Bwana Yesu abariki.
Huyo Bwana Yesu anatosha. Oh, Bwana Yesu anatosha. Anatosha. Huyo muweza. Yesu ni muweza. Huyo Bwana Yesu ni muweza. Bwana Yesu ni muweza. Huyo Bwana Yesu ni mshindi. Bwana Yesu ni mshindi. Huyo Bwana Yesu ni mshindi. Bwana Yesu ni mshindi. Huyo Bwana Yesu ni komanda. Ni komanda. Huyo Bwana Yesu ni komanda. Huyo alisema imekwisha. Imekwisha. Huyo alisema imekwisha. Imekwisha. Huyo alisema imekwisha. Imekwisha. Huyo alilia loi loi. Yesu. Huyo alilia loi loi. Alilia loi loi. Huyo alilia loi loi. Alilia loi. Baba alisema imekwisha. Oserumata. Huyo alisema imekwisha. Alisema ime. Karuoth oluongi biro neno kang'wono. Kang'wono